Hali iliyopo mpaka sasa hivi, Mati kuna kitu kibaya kinataka kumtokea, na kila nikiangalia kuna uwezekano mdogo sana wa Mati kuja hapa. Hivyo basi ipo haja ya kumuita jini mwenyewe.
Inawezekana vipi babu?
Wayo mama, hapa hatupo katika mjadala. Tunachotakiwa kuangalia ili kuweza kumsaidia mtu na kuokoa uhai wake. Hayo maswali na majibu tunatakiwa tuulizane baada ya kuimaliza hii kazi.
Lele mama oh, ae mama lele mama oh, ae mama oh, mama oh, ae mama oh lele mama oh, ae mama mama oh lele mama oh, ae mama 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 mbaya oh mama eh. Lele mama, ae mama lele mama oh, ae mama mbaya mama eh, ae mama oh mama eh, ae mama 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 eh, ae mama mama oh mama eh, ae mama oh Damilola, ae mama oh mama mama, ae mama Damilola mama oh, ae mama oh mama mama oh, ae mama Damilola mama oh, ae mama oh mama oh, ae mama Damilola mama oh, ae mama oh. Mama eh, ae mama Damilola mama eh, ae mama oh mama eh, ae mama ye mama eh, ae mama mwana jini mama eh, ae mama Damila eh, ae mama Damilola mama eh, ae mama oh mama eh, ae mama ye mama eh, ae mama mwana jini mama eh, mama eh, mama eh, ae mama mwana jini mama eh, ae mama Damilola mama eh, ae mama oh mama eh, ae mama ye mama eh, ae mama mwana jini mama eh, ae mama eh, mama eh, ae mama mwana jini mama eh, ae mama Damilola mama eh, ae mama oh mama. Mama mwana jini mama eh, ae mama Damilola mama eh, ae mama Damilola eh, ae mama ye mama eh, ae mama mama eh, ae mama Damilola mama eh, ae mama Damilola mama eh, ae mama.
Wacha. Karibu mwanajini.
Kwa nini mmeniita?
Kwa sababu ya hawa wanadamu.
Wanadamu hao walio wachafu.
Kwa nini unasema wachafu wakati wewe ndio umekuja kuwafuata katika himaya yao?
Najua uliwaambia nilikutana vipi na Mati, lakini hukuambia kwa nini niliamua kurudi wakati niliamua kuondoka.
Kwa mpango ulioandaliwa na huyu binti mchafu na mshenzi mwenzie. Na mpango huo aliopanga ni kumwangamiza Mati.
We Mati! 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 We Mati wewe!
Huyu binti hakuwa hata na chembe ya upendo kwa Mati. Alikubali tu kwa sababu ya shinikizo la mama yake. Baadaye alikutana na mpenzi wake wa zamani. Ndipo alipoamua kupanga mpango wa kumsaliti Mati.
Kwa sasa sina furaha kabisa.
Kwa nini?
Sifurahi maisha ninayoishi na Mati.
Lakini kumbuka kwamba yule ni mume wako.
Hata kama, lakini kila ninapojitahidi kushawishi moyo wangu nashindwa.
Kwa utafanya nini sasa?
Bado una nia ya kuishi na mimi?
Mwasiti, wewe unajua jinsi gani mimi nakupenda. Na niisha kueleza tangu mwanzo. Mimi msimamo wangu ni ule ule. Nakupenda sana wewe na hakuna mwanamke yote katika hii dunia ninayempenda zaidi yako.
Nahitaji kuachana na Mati.
Unawezaje kufanya hivyo?
Nahitaji kuondoka, lakini bila kumkwaza mama.
Wacha kurukutanta mantetele. Lengo la wewe kuingilia kati katika hili ni nini?
Kila mtenda kosa anastahili kuhukumiwa. Hiyo ni sheria yetu jinini. Niliangalia kitu gani naweza kufanya kwa Mati.
Ndipo nilipoamua kuingia kwa kila mmoja aliyekuwepo katika hili swala. Siku moja nilimpigia simu Mwasiti nikamwambia achane na Mati. Nia yangu ni moja tu, kuwasambaratisha wote waliohusika kuharibu maisha ya Mati.